Baba atakuwa tayari kuuza nyumba yake ila kutoa wewe jela ikiwa umeshikwa. Baba yuko tayari kuuza mali yake ili akupeleke wewe hospitali ikiwa ni mgonjwa. Lakini ngojea baba awe mgonjwa, watoto wote watashauriana itakuwaje kuhusu baba yetu. Bali yule ambao kwamba amepewa kipato anasema mimi tu, kwani alinizaa peke yangu? Mtoto yuko tayari kuuza nyumba yake kwa sababu ya mzazi wake, hayuko tayari kupoteza mali yake kwa sababu ya mzazi wake, lakini mzazi yuko tayari kupoteza kila kitu. Wallahi, babako anaweza kupatia kila kitu unachotaka maadamu anaweza kukifikia na kukupa. Anaweza kukupatia vyote alivyomiliki, vyote. Huenda asikupatie unachotaka, lakini vyote alivyomiliki, kila kitu anaweza kukupatia wewe. Lakini watoto wako wapi? Na angalieni Allah katika hizi aya mbili, so wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Aya pili nasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Ya kwanza ihsana, ya pili husna. Maulama waongelea hizi aya mbili, asema ni kumfanyia mema mzazi wako kidhahiri na kihisia, umfanyie mema kwa matendo na maneno, ndo ihsana. Lakini husna ni kumfanyia mema hata kwa kumdhania ndani ya moyo wako na kifua chako, umdhanie mazuri babako na mamako ndani ya moyo wako na kifua chako, utie nia na wafanyia mazuri hawa kwa sababu ni wazazi wangu nawapenda. Leo kuna watoto wanaofanyia mazuri wazazi wao, lakini ndani ya moyo wao wanapiga hesabu lini watatuondokea dhiki zimalizike hawa. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah anajua yaliyomo ndani ya vifua vyenu. Wazazi wetu tunawalisha ili wamalize muda wao wa kuishi, lakini wao walitulisha ili tupate kuwa wakubwa tuone maisha. Hawa ndio wazazi wetu. Mama ikiwa amekubeba miezi 9 tumboni, babako yukubeba wewe na mamako maishani. Mama ikiwa atakulisha ukiwa na njaa, babako atakufundisha ni namna gani utaishi uweze kusolve njaa iwapo itakusibu. Allah sema tuambie wazazi wetu maneno mazuri. Tena angalia, subhanallah, Allah sema wala takul lahuma uf. Kisha kabla kusema haya maneno amesema imma yablughanna indaka alkibar, mmoja wao ama wote wawili wakifika uzeeni na wewe ndo uko chini yao unawaangalia, hapo ndo unatakiwa uwe na subra mara 20 au 100. Babako ikiwa bado ni kijana hajazeeka, network iko sawa, hapo huwezi sema namfanyia mema. Mtu anayemtendea mema mzazi wake baada ya kuzeeka, huyo ndio yotenda mema. Lakini ikiwa uelewa wewe mwenyewe hauna mitihani na yeye. Ndio ukaona hata Allah Mtume alipofungamanisha pepo kwa wazazi, alifungamanisha wakiwa wazee. Raghima anfu mri'in adraka walidahu indal kibar ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhul aljanna. Ameangamia mtu atakayepata wazazi wake uzeeni katika ukubwa, kwa sababu hapo ndo mitihani ni mingi na ibada zote lazima ziwe na testi na mitihani yake. Lakini subhana malik al-Quddus, wazazi wetu wakiwa wakubwa kuamrisha jambo, hata kama ni jambo zuri, utaambia baba wewe umepiswa bwana, wacha sisi tule ujana wetu. Hata kama ni jambo zuri unamsingizia na unampuuza, na maana yule mzee elewi mambo ya siku hizi bwana. Sisi tuko karne nyingine, wao tupeleka karne zenu za nyumba za udongo bwana, haiwezekani. Wallahi, ingekuwa mtu ana haki kumwambia babake amepiswa, Ismail angekuwa na haki kumwambia babake amepiswa. Maanake baba anataka kumchinja mtoto wake kwa ndoto. Si Allah tabaraka wa taala ameteremsha wahi kupitia Jibril, anamwambia mchinje mtoto wako. Ni ndoto. Kisha anamwambia mtoto wake inni ara fil manami anni adhbahu, mimi naona usingizini kwamba nakuchinja wewe. Hakumwambia kwamba Allah ameniletea wala Jibril ameniletea wala ni amri nimeamrishwa. Amwambia inni ara fil manami, ndoto. Baba vipi shekhe, mbona sikuelewi, ndoto na kunichinja? Hakumwambia babake wewe umepiswa. Alimwambia babake if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Waislamu angalia, huyo anamwambia baba anamwambia mtoto wake ni maamrisho ni kuchinje, na yuko tayari kumtii kwa kuchinjwa yeye. Sisi mangapi ambao kwamba tunaamrishwa na wazazi wetu si kuharibu maisha yetu, si kuharibu mali yetu, si kuharibu hali yetu wala familia zetu, bali ni kukuza na kutia baraka katika maisha yetu, lakini hatuko tayari kuwatii wazazi wetu kwa hayo. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah.